Haijalishi unatafuta kwa njia gani, unapaswa kuelewa kazi ambayo Mungu anaifanya leo na anapaswa kuelewa umuhimu wa kazi hii. Unapaswa kuelewa na kujua ni kazi gani ambayo Mungu anaileta. Atakapokuja katika siku za mwisho, silika anayoileta na kile kitakachofanywa kikamilifu kwa mwanadamu. Ikiwa hujui au huelewi kazi ambayo amekuja kuifanya katika mwili, basi unawezaje kutafuta mapenzi yake na unawezaje kuwa mwandani wake? Kwa kweli, kuwa mwandani wa Mungu si vigumu, lakini pia si rahisi. Ikiwa mwanadamu anaweza kuelewa maana, basi anaweza kutekeleza na hivyo si ngumu. Ikiwa mwanadamu hawezi kuelewa maana, basi inakuwa vigumu zaidi na zaidi. Mwanadamu ataangukia kwenye dhana za kufikirika. Ikiwa katika kumtafuta Mungu mwanadamu hana msimamo wake wa kusimamia na hajui ni ukweli gani anapaswa kufuata, basi ina maana kwamba hana msingi na hivyo si rahisi kwake kusimama imara. Leo kuna wengi ambao hawauelewi ukweli, ambao hawawezi kutofautisha kati ya wema na uovu au kipi cha kupenda na kipi cha kuchukia. Watu kama hawa ni vigumu kusimama imara. Kitu cha msingi katika imani kwa Mungu ni kuwa na uwezo wa kuweka ukweli katika matendo, kujali mapenzi ya Mungu, kujua kazi ya Mungu kwa mwanadamu anapokuja katika mwili na kanuni ambazo kwazo anazungumza. Usifuate wingi, na unapaswa kuwa na kanuni katika kile unachokiingia na unapaswa kuzisimamia. Kuyashikilia imara mambo ambayo yameangaziwa na Mungu kwako ni msaada kwako. Ikiwa hutafanya hivyo, leo utakwenda njia hii, kesho utakwenda nyingine na hutapata kitu chochote halisi. Kuwa hivi hakuna manufaa yoyote katika maisha yako. Wale ambao hawauelewi ukweli siku zote wanafuata wengine. Ikiwa watu wanasema kwamba hii ni kazi ya Roho Mtakatifu, basi wewe pia utasema ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ikiwa watu watasema ni kazi ya Roho Mchafu, basi wewe pia utatilia mashaka au utasema ni kazi ya Roho Mchafu. Siku zote unakuwa kama kasuku kwa maneno ya wengine na huwezi kutofautisha kitu chochote wewe mwenyewe, wala huwezi kufikiri kwa ajili yako mwenyewe. Huyu ni mtu ambaye hana msimamo, ambaye hana uwezo wa kutofautisha. Mtu wa aina hiyo ni maskini asiyejitambua. Watu kama hao siku zote wanarudia maneno ya wengine. Leo inasemwa kuwa hii ni kazi ya Roho Mtakatifu, lakini kuna uwezekano siku moja mtu atasema si kazi ya Roho Mtakatifu na si chochote bali matendo ya mwanadamu. Alafu huwezi kuelewa, na utakaposhuhudia watu wengine wanasema hivyo, nawe pia unasema kitu kile kile. Kwa kweli ni kazi ya Roho Mtakatifu, lakini unasema ni kazi ya mwanadamu. Hujawa mmoja wa wale wanaoikufuru kazi ya Roho Mtakatifu? Katika hili hujampinga Mungu kwa sababu huwezi kutofautisha. Nani ajuae, siku moja mtu atatokea na kusema hii ni kazi ya Roho Mchafu. Na utakaposikia maneno haya utapotea, na kwa mara nyingine tena unafungwa na maneno ya wengine. Kila wakati mtu anachochea usumbufu, huwezi kusimama katika msimamo wako.
Na hii ni kwa sababu huna ukweli ndani yako. Kuamini katika Mungu na kutafuta maarifa ya Mungu si jambo rahisi. Hayawezi kupatikana kwa kukusanyika pamoja na kusikiliza mahubiri, na uwezi kukamilishwa kwa kupenda tu. Lazima upitie uzoefu na ujue na kuongozwa na kanuni katika matendo yako na kupata kazi za Roho Mtakatifu. Utakapopitia katika uzoefu, utakuwa na uwezo wa kutofautisha mambo mengi. Utakuwa na uwezo wa kutofautisha kati ya jema na baya, kati ya haki na uovu, kati ya kile ambacho ni cha mwili na damu na kile ambacho ni cha kweli. Unapaswa kuwa na uwezo wa kutofautisha mambo haya yote, na kwa kufanya hivyo, haijalishi ni mazingira gani, hutapotea kamwe. Hiki ndicho kitakuwa kimo chako halisi.